Kuja hapa kwenye zoezi la kupiga kura la fahamu leo tarehe 27 ndio tumepiga kura, vyama vilihitimisha jana kampeni zao. Kwa hiyo leo ni siku ya zoezi la kupiga kura. Mimi niwaambie tu katika mkoa wetu wa Pwani hali ya usalama imeimarishwa. Tumetoa elimu kwa wananchi, lakini serikali imejipanga vizuri. Vyombo vyetu vya usalama viko kila sehemu, vituo vyote viko shwari. Niwahakikishie wananchi, nenda katekeleze jukumu lako la katiba, chukua, tumia haki yako, kapige kura, hutapata usumbufu wowote, utaenda salama, vituo viko salama kabisa. Lakini jambo zuri ni kwamba mnakumbuka tuliandikisha kwa kipindi kirefu na tunapiga kura kwa siku moja. Tuliandikisha kuanzia saa 12 asubuhi, saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni kwa muda wa siku 10, lakini kupiga kura ni saa 2 mpaka saa 10 ndani ya siku moja. Tumejipanga vizuri, vituo vipo vya kutosha. Tumefanya tathmini, tumehakikisha kwamba vituo viko karibu na wananchi, na zoezi linachukua muda mfupi, si zaidi ya dakika moja. Ukichelewa sana dakika 2, lakini dakika moja utakuwa umeshamaliza. Na pale ndani kwenye vituo vingi unaweza kuta kuna sehemu mbalimbali ambapo mnaweza kuingia mtu zaidi ya mmoja, kila mtu na eneo lake, mkapiga kura mkamaliza. Kwa hiyo ni zoezi fupi, unapiga kura yako, ukimaliza unaweka alama pale ya rangi kwamba umeshapiga kura, unarudi nyumbani kuendelea na shughuli zako kama kawaida. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Leo ni siku ya mapumziko. Kwa hiyo unaona hakuna ambaye atashindwa kuja kuchagua. Tujitokeze tukachague viongozi wetu. Maendeleo yanaanzia ngazi ya mwanzo, tumeshawachambua, wameshajieleza. Leo hatuna kampeni yoyote, ni siku ya maamuzi. Nawashukuruni sana. Kubwa niwahakikishie mkoa uko shwari, tumejipanga vizuri, na mimi nitaendelea kupita na wenzangu kwa ajili ya masuala ya kuhakikisha kwamba mkoa unakuwa salama. Swala la uchaguzi linasimamiwa na wasimamizi wa uchaguzi. Sisi serikali, wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba mazingira ni tulivu, mazingira ni salama, wananchi kwenda kupiga kura. Nawashukuruni sana.